Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Okay, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wanatufuatilia na tumefungua line zetu, tumepokea simu hizo hapo. Taangalia pia katika message kwa haraka haraka tukikimbizana pia na muda. Bana, tuziangalie heka heka za usajili.
Tuzitazame mambo jinsi yalivyo na huko Tanzania Prisons bwana. Mlinda mlango wao Jeremia Kisubi mkataba wake umebakisha wiki 2 tu kuweza kutamatika, na taarifa kutoka huko zinasema kwamba golikipa huyo hawataongeza naye kandarasi, yani yuko huru. Sasa mengi zaidi tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa meneja wa Tanzania Prisons Prosper Mzeru.
Akizungumza na mwenzetu Paul Mkai, mkali wa Dimba.
Bado tunajiandaa na ligi, tumebakisha mechi mbili, tunajiandaa kupata matokeo.
Na vipi wachezaji, squad yote ipo kambini kwa maana ya maandalizi kumalizia malizia mechi zilizosalia hizi?
Hakuna shida, maandalizi yanaenda vizuri, makocha wote wapo, kila kitu tunachohitaji kinapatikana, hakuna shida.
Na vipi golikipa wako Jeremia Kisubi anawindwa sana na wakubwa huku Dar es Salaam, tayari wameshafika katika meza ya Prisons?
Hawa wachezaji wanacheza mpira kwa mkataba. Jeremia Juma Kisubi anamaliza mkataba, sidhani kama kuna hitaji wao kufika kwenye meza. Mkataba wake unaisha, hakuna shida. Cha msingi tu yeye kuaga tu, kwa sababu tulimpokea kwa mikono miwili, basi anaweza kutoka kwa utaratibu.
Mkataba wake umebakisha muda gani ndani ya wajelajela hao?
Bado kama wiki mbili, wiki moja sasa, wiki moja au wiki mbili.
Na vipi manake taarifa kwamba wananchi Yanga wanamtamani kweli kweli kwa udi na uvumba.
Sasa sio kipa wa kwanza kutoka. Kwa hivyo Mapunda Prison ameondoka, alikuwepo Kakolanya Prison ameondoka. Prison bado inaishi tu, sio kwamba akiondoka yeye Prison itakuwa haipo. Wapo binadamu wengine watakuja, wanaweza kuleta changamoto kali au kawa bora kuliko yeye.
Na Prison mnaonekana mna mahaba sana na Yanga, manake magolikipa wengi wanatoa Jangwani.
Wao Yanga ndio wana mahaba na Prison, sio Prison wana mahaba na Yanga.
Kwa hiyo Yanga ndio wana mahaba na Prisons.
Yanga wana mahaba na Prison. Prison inajitegemea, haiegemei upande wowote.
Bana, meneja huyo wa Tanzania Prisons Jeremia Kisubi ndio mlinda mlango, si ndio?
Yes.
Ukimwangalia na kuhusishwa kwake kwenda Young Africans, tusahihi kwenda Yanga pengine
ni mzuri kuliko makipa wa Yanga.
Ha?
As simple as that. Kwa nilivyomuona yule Kisubi
kuliko makipa wote wa Yanga.
Kwa mtazamo wangu lakini.
Unaniangalia nini?
Amangine mbona kama unaogopa?
Katika eneo la Yanga
Ni wazi kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa shughuli ishamalizika hapa siku nyingi sana kwa wananchi.
Yani mimi Kwa mtazamo wangu ndio hivyo. Yanga katika sehemu ambayo ni weakest link ni langoni vile vile. Yaani hiyo huwa nawaambia kabisa tena Yanga wanahitaji magolikipa wawili.
Bana, muangalie na ukuta wa Tanzania Prisons na Prisons yenyewe. Msimwangalie goalkeeper tu mkachukua.
Magolikipa wanaangaliwa kwa save zao, nani timing, positioning uwanjani. Mimi siangalii ma clean sheet kwa magolikipa. Huwa naangalia anafanya save ngapi. Ndio maana mimi hata kipa msimu sio lazima awe katika timu ambayo ni bingwa au ina clean sheet nyingi. Yeye mwenyewe kama yeye anafanya nini? Maana kuna kipa akafungwa mabao 40 kwa msimu, lakini kazuia mengine 40, angeweza kuwa 80. Alafu kuna kipa afanye saves, anacheza timu kubwa, muda wote anaangalia wachezaji wake wanavyoshambulia. Wakina Valdez.
Katika mechi nne ambazo alicheza na Simba alifungwa goli moja tu goalkeeper.
Nafikiri anarudi pale pale anaposema Edo.
The best goalkeeper.
Sio tu anaposema the best goalkeeper. Unaposema katika mechi hizo ya Simba kafungwa goli ngapi? Goli moja.
Goli moja siku hiyo sema.
Mabeki wake walikuwa wanafanya vipi?
Mechi nne.
Kwa sababu sio kipa tu peke yake.
Sio kipa peke yake.
Defense yake inafanya kazi gani? Mastriker wake mbele wana press kuanzia juu, wanazuia kiasi gani? Timu kama timu inazuia vipi? Sababu kwa mfano muangalie golikipa wa Mwadui. Timu ile imefungwa magoli mengi kweli kweli, lakini nenda kaangalie mechi. Saves anazozifanya. Katika mechi ambayo unaweza ukaambiwa Mwadui amefungwa goli 3, kaiangalia ile mechi tena, ingeweza hata kuwa 7.
Yanga magolikipa mzuri wa mwisho nadhani alikuwa ya Obeko.
Ya Obeko.
Kutoka Ghana.
Yaani wanasema kabisa langoni hapa kuna golikipa.
Yeah. Yes. Very true.
Lakini mara sijui Kindoki, mara sijui nani, kuna yule mwingine wa nje alikuwepo.
Kwa miaka ya hivi karibuni Young Africans wamekosa.
Just Rostand.
Hamna kitu.
Yeah, you Rostan.
Lostand sijui, hamna kitu. Yaani Yao Beko alikuwa ikaa golini, kabla hapo alikuwa na mzungu Obren, wale ndo makipa haswa.
Obren Sokovic.
Na timu kubwa, nashukuru Aisha anawafanyia Simba sasa hivi kazi nzuri. Timu kubwa lazima iwe na golikipa mkubwa.
Kwa maana hiyo mnavyo
Yaani kusio kuna doubt kwenye swala la langoni.
Ni eneo muhimu kweli kweli aise.
Yaani unajua kabisa. Na mara nyingi timu kubwa golikipa wake lazima awe hadi national team, awe kipa mkubwa. Uwezi ukawa na mastawi alafu una golikipa wa kawaida langoni ambaye ni average. Niambie timu gani kubwa alafu ina golikipa wa kawaida tu, hayupo hata kwenye national team yao. So Yanga mimi nakwambia hilo ni eneo la kulitibu.
Out of contract ana wiki 2. Sawa eh?
Yeah.
Unajaribu kuangalia why Tanzania Prisons hawafikirii kumbakisha kwa ustawi wa timu yao.
Kama yeye mwenyewe ametaka kuondoka utafanyaje? Huwezi kumwekea risasi kichwani kwamba baki.
Nadhani kwa Kisubi labda kuna tatizo jingine ameligundua, ila kwa performance wao lazima watakuwa walitaka kumuongezea.
Unajua
Labda kuna kitu amegundua. Lakini
utaratibu wa vilabu vingi jinsi ulivyo, wanasubiri mkataba uishe ili uongezee.
Yep.
Si kama unaelewa. Kwa hiyo siamini kama Prison alianza kuongea na Kisubi mwaka mmoja nyuma. Sijui, lakini inawezekana. Alafu Kisubi kaamua kama mimi na nitamaliza mkataba wangu nitaondoka. Depends. Labda kama tayari ana ofa kutoka upande mwingine ndio anaweza akafikia maamuzi hayo. Lakini bado haijakuwa wazi au kujulikana kama tayari ana ofa kutoka upande mwingine. Lakini kingine inawezekana upande wa Kisubi mwenyewe naye anasubiri mkataba uishe afu ndo tuzungumze upya. Kwa maana kwamba tayari mimi naweka nyie nakuwa na advantage ya negotiation. Mkataba wangu umeisha na tuna negotiate, whether mnashindwa kufikia terms zangu, nakuwa ni mchezaji huru ambaye naweza nikasikiliza ofa za kutoka vilabu vingine. Kwa hiyo sijui, na usishangae ukasikia Kisubi anaondoka Prison na wala haendi Simba wala Yanga wala Azam, anaenda klabu nyingine tu ya kawaida. Hivyo vitu vina happen. Kwa hiyo nadhani wachezaji wengi wamejiwekea muktadha huo kwamba wanasubiri mkataba uishe kabisa afu ndo wao wanakuwa katika nafasi nzuri ya kunegotiate na klabu yake. Na usishangae pia ukasikia kama Kisubi anabaki Prison msimu utakaofuata.
Prisons.
Much, much possible.
Okay, lakini kama ataenda Yanga Afrika wote mnaona kwamba ni goalkeeper mzuri.
yani mzuri.
Ni mzuri, lakini sio kwa namna ambavyo Edo anaielezea kwamba Yanga anatakiwa kutibu eneo la golikipa alafu ndo Kisubi.
Haina ubishi.
Mimi nimelinganisha na waliopo. Sio
Ameanza kama umemsikiliza.
yani sio kwamba ni nini. Kama Yanga wana makipa wengine bora zaidi wanaweza kuwachukua zaidi ya Kisubi, that's right. Yani ndio hilo tunazungumza mara nyingi, lakini kama kwa kuwalinganisha na waliopo hapo.
Efraim Katabi wa Kigogo Fresh, kiukweli mechi ya Simba na Yanga si rahisi kuzitabiri matokeo nje ya dakika 90.